Nianze na Oruma. Mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, naona nafasi ya Yanga kupenya katika hatua hii.
Of course nafasi itakuwepo, lakini nafasi yenyewe ni ndogo. Yes, ya, nafasi ipo kwa sababu unajua kwenye football hatunaga msamiati wa haiwezekani, lakini kuna ugumu, na kwenye huo ugumu manake Young Africans anayo nafasi ndogo kwenye hii mechi.
Ndio.
So ambacho naweza kuambia mashabiki wa Young Africans ambao ni wananchi,
Be strong.
yes, you have to be strong. Hii sio mechi ya kwanza kujipa stress. Yeah, hii sio mechi ya kwanza kujipa stress. Young Africans, yeah.
Na by the way, kabla hujafika mbali, hawa walikutana mwaka 2001 Mwanza, wakatoka 3-3.
11, long time. Long time, long time, long time.
Waziri Mahadhi Mendieta alifunga bonge moja ya goli.
Bin Jabil. Ah! Wala umenikumbusha mbali sana.
Kama unakumbuka, Fatma atakuwa anakumbuka mwaka 2000 kuna mechi moja Madrid walishuka Old Trafford pale wakashinda 3-2.
Yeah.
Bao la pili la Man United lilifungwa na David Beckham.
Ndio.
Alipiga chenga Roberto Carlos na alikuwa beki gani yule, afu akapiga shuti moja. Mendieta alifunga bao la vile vile Mwanza, bao la kusawazisha
Bin Jabil.
Kwa hiyo ngoma ikaisha 3-3.
dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hii inakuwa ni mara ya pili Yanga wanakutana na Mamelodi Sundowns kwenye mashindano ya Afrika.
Na unaonaje kamanda?
Of course ni kwanza kabisa ni mechi nzuri. Itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu mimi always huwa naamini katika kupima ubora wako dhidi ya wale walio bora, ili hata ukijisifu kwamba bwana mimi ni mtu wa hizi shughuli, kwa sababu hata ikitokea kwamba umemtoa, sio umemtoa, hata umeshinda mechi yako ya nyumbani, you can feel proud, kwa sababu Mamelodi Sundowns unajua mara ya mwisho anapoteza mechi yoyote ile almost mwaka umepita. Kwa hivyo unapomfunga, kwa mfano umemfunga 2-1, just imagine kina Orlando Pirates, kina nani, kina wote wamecheza naye, hakuna aliyepata kumfunga, hata kama ataenda kutoa mbele huko, lakini umemfunga.
Tayari hiyo ni record regardless ya matokeo ya mwisho.
Mamelodi Sundowns mara kibao tu anakaa mwaka na nusu hajawahi hajapoteza mechi. Kwa hiyo hata kumfunga kwenye mechi moja, of course haiwezi kuwa mechi nyepesi, especially kwa mazingira ya kuanzia nyumbani, kwa sababu inampa yeye advantage as a bigger team kwenda kumalizia ugenini.
Advantage ya nyumbani.
Lakini nevertheless, kwangu mimi mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba hawapaswi kuogopa, kwa sababu unapofikia hatua kwamba zimebaki timu 8 katika mashindano makubwa Afrika, nyinyi ni mmoja, yani nyinyi ni miongoni mwa wale 8.
Wewe ni bora.
Yes.
Hata ikitokea umefungwa bao 10 au ngapi, wewe ni miongoni mwa wale bora 8.
Mwa zile timu nane. Yaani ukipigwa nane maana yake ni matokeo ya football.
Uko kwenye hiyo tano. Yaani hiyo ni mkubwa dhidi ya mkubwa mwenzie. Kwa hivyo kwangu mimi nitaifurahia hii mechi, na panapo majaliwa nitajitahidi kufunga safari kwenda Pretoria kuangalia.
Na ulisema kamanda kwamba tukipangiwa na timu ya Mamelodi Sundowns, timu
Tutasafiri, kamanda.
Yes.
yoyote ya Tanzania ikipangiwa na timu yoyote ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini utakwenda.
Nitakuwepo panapo majaliwa.
Basi limetimia kwamba timu yoyote ni Young Africans na Mamelodi Sundowns ndio hao.
Wananchi tutasafiri pamoja.
Teta.
Yaani ndege wanaopanda wananchi mimi nitakuwemo.
Kwa hiyo unawaahidi wananchi kwamba kwenye hili jambo lao wewe utakuwa nao.
Uko nao bega kwa bega.
Yani mimi niko nao bega kwa bega
Hawako peke yao.
Uko bega kwa bega.
kama mwananchi mwenzao na mimi nipo.
Sawa, tuangalie mechi nyingine kwa upande wa wawakilishi wengine wa Tanzania. Simba wamepangiwa dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri katika hatua hii. Ni bingwa mtetezi wa kihistoria wa mashindano haya, ana makombe 11 ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Kwenye hatua kama hii, wote tunafahamu kwamba Ahly anabadilikaga kabisa na kuwa Ahly kama ameng'atwa na nyuki hivi au nyuki amefunguliwa, anakuwa mkali kweli kweli.
Very true.
Nafasi ya Simba tunaiona wapi hapa Oruma?
Unajua wakati kwa mfano wakati Yanga wanakwenda Cairo, nilisikia kauli ya ALLY Kamwe akisema tunakwenda Cairo kushinda.
Ndio. Ndio.
Mimi nikamwambia kauli moja, haiko timu barani Afrika, yaani hiyo timu haipo. Yaani unajua inaweza katokea mazingira ya hata kama wakienda kushinda Sundown, lakini haiwezi kutoka Pretoria kule wakasema eti wazi wazi wanaenda kumfunga Ahly Cairo.
Sundowns wanaendaga kushinda.
Unajua unaweza kwenda Cairo ukaenda kukutana hayo matokeo kulingana na dynamics za mchezo, ikatokea ukashinda, lakini wewe huwezi kutoka, wewe ni Yanga unaitangazia Afrika eti unakwenda Cairo unakwenda Cairo kushinda mechi
Of course. Na Oruma wakati ule Simba anacheza na Ahli kwenye ile AFL, kuna maneno yalikuwa yanatupwa.
African Football League.
Maana siwezi kusema yalikuwa yanazungumzwa. Yalikuwa yanatupwa kwamba Ahli yuko unga.
kwa mbali kashuka kiwango.
Sasa Toka wakati ule mpaka sasa hivi Ahli ambaye alikuwa unga kapiga hatua gani kuelekea mbele, na Simba wa wakati ule kapiga hatua gani
Ndio. Unga.
Kuelekea mbele.
Lakini wote wako sawa, maana mwisho wa siku Ahly alitolewa kwenye AFL, Simba akatolewa kwenye AFL, wakarudi kwenye sawa, wakarudi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, wote wapo katika hatua ya robo finali.
kuelekea mbele? Lakini Ahli alimwacha mwanzoni.
Kwa hiyo mimi naona kama wako katika wanatembea katika mtumbwi mmoja.
Unajua Fatma, nadhani kuna kitu kimoja tunaweza tukawa hatujakiweka sawa.
Sawa.
Simba wakiwa wanakutana na katika generation hii ya kwetu hii, wakiwa wanakutana na Ahli kwenye hii AFL, nadhani ndio mara ya kwanza walikuwa wanakutana na Ahli kwenye mechi ya mtoano.
Yes.
Ndio.
So safari hii pia nadhani baada ya muda mrefu, ukiondoa labda 80s, sina
Yeah. Wala yeah. Kumbukumbu ya karibuni hapa hawajakutana kwenye knockout.
Ahli hajakutana na Simba kwenye mtoano. Na Ahli anaweza akakutania tania kwenye hatua ya makundi, lakini kukutana naye kwenye mtoano shughuli inakuwa ni tofauti.
Na wanaanzia hapa, wana faida ya kumalizia Cairo nyumbani kwao.
Mechi inamalizikia Cairo.
Kwa mimi naamini lolote linaweza kutokea kwa sababu Simba na Ahly wamekutana mara nyingi sana.
Hapo sasa the kitu cha
Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo wanajuana.
Lolote ambalo ni lipi?
Simba anaweza akapita vile vile,
Ah,
interesting
Ahly anaweza
mama.
Fatma ni kwamba mechi ya mwisho kwenye ligi ya mabingwa Ahli alicheza dhidi ya timu ya Tanzania na anakwenda kucheza na timu ya Tanzania kwa mara ya pili mfululizo.
akapita.
Yes.
Mfululizo. Kwa hiyo hatuwezi kukubali mara zote mbili
Yeah.
Na hii itakuwa mara ya tatu.
sisi tuwe wanyonge. Kwa hiyo lazima tutafanya chochote.
Kwani unafikiri yani kukubali inatoka mdomoni? Yaani unasema tu bwana sisi hatukubali.
Au unakubali kwa kupenda?
Kukubali kwa kubali.
No, unakubali kwa sababu mwisho wa siku mpira ni dakika 90.
No, lakini at the end of the day mimi kitu nachotamani kukiona Fatma, tukiweka masiara mengine pembeni, hii ni standard.
Ah.
Hii ni standard. Kwa hivyo nimepost kwenye Instagram yangu kwa ni picha yenye Ahli na Sundowns kwamba in order to be the man you have to beat the man.
Yes.
Okay.
Yaani wewe ukitaka kuwa mbabe unatakiwa ujipime dhidi ya mbabe. Kwa hivyo ambacho nataka kuwaasa mashabiki wa Simba wenzangu na mashabiki wananchi wenzangu ni kwamba
Dhidi ya Mbappe.
Wananchi sasa.
hii ni hatua, ni level yetu. Sisi vilabu vyetu vimefika hapa sio kwa bahati mbaya, sio kwa kupendelewa, it's because we deserve.
Yeah.
Na hata ikitokea kwamba timu imepoteza, tusichukulie hii negatively. Tunajenga timu zetu, na kama tukiwa serious, hawa kina Ahli kina Sundowns hivi hivi walivyofika, hata sisi tunaweza kufika. Na safari ya kufika inaanzia kwenye kucheza nao katika mechi.
Kwa mfano ulisikia, sorry kamanda, nilisikia kauli ya Gavin Hunt.
Yeah.
Anasema kikawaida, yani Mamelodi wasipofika nusu finali kila mwaka wanapaswa kufukuza kocha.
Yes.
Yes, yani Mamelodi.
Kwa sababu kwa wachezaji wale.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa mchezo kati ya Simba dhidi ya Ahly. Kuna ratiba nyingine hapa, TP Mazembe ya DR Congo watacheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda ya kule nchini Angola. Ni bingwa mara tano dhidi ya timu ambayo haijawahi kuchukua ubingwa wowote wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na TP Mazembe sasa hivi imejitafuta, imejipata, lakini pia Petro Atletico ni ya moto kweli kweli.
Tano.
Inawezekana tukashuhudia mechi bora kabisa ya robo finali kupitia huu mchezo, tofauti na mambo mengine tungefikiria Simba dhidi ya Ahly, Mamelodi dhidi ya Young Africans. Oruma.
Yes, hii ni aina ya mechi ambayo kila mtu anafikiri anao nafasi kubwa ya kushinda, anao nafasi kubwa ya kupita. Yes, so katika mazingira hayo nafikiri ni moja kati ya mechi ambazo zitatupa testi hasa ya football yenyewe. TP amekosekana kwenye stage hizi kwa muda mrefu sana kama ulivyozungumza. Kwenye hii misimu miwili anakwenda kombe la shirikisho, lakini this time around kile ambacho kinatokea, kuna vitu ambavyo vimefanyika kuifanya TP irejee kule ambako kila mtu anaitegemea iwe. Petro always amekuwa hapo alipo. So nafikiri hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambazo tutazishuhudia kwenye robo finali.
Na kwangu mimi kwenye hatua hii ya robo finali, zile ties ambazo zitakuwa interesting kwangu mimi ni hizi mechi mbili za katikati hizi, TP Mazembe na Petro pamoja na Esperance ASEC.
Esperance na ASEC.
Na matumaini yangu ni kwamba CAF watapanga hizi game katika mazingira ambayo tutaona mechi zote.
Yani singependa kuona unakuta labda wamepanga, and I don't think itakuwa hivyo.
Tunaona mechi zote.
Ni
Ni separate, yes.
Tutaona mechi zote na CCTV kupitia chaneli namba
wangu
Yeah.
295 ndani ya DSTV. Tutaonyesha kama ambavyo tumekuwa tukionyesha michezo mingine kwenye hatua ya makundi.
na tarehe imetajwa
Yes, tuangalie kwanza mechi ya Esperance de Tunis dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi nyingine ya hatua ya robo finali hapa Oruma.
na ni mechi nzuri kwa sababu na mimi nitatupa maneno kidogo. Esperance ya sasa hivi sio kama ilivyowahi kuwa miaka 5 ama 10 iliyopita. Of course bado anabaki kuwa timu bora ambayo inatoka Tunisia kwa wakati huu, na Tunisia football kwenye ukanda wa Afrika au kwenye mashindano ya CAF bado wako kwenye nafasi yao ambayo
Walikuja hapa Esperance mechi zao, Ahili, Hilali.
na Al Hilal.
Yes. Yes, nakumbuka nilikuwa Benjamin Mkapa naangalia mechi yao.
Yeah.
Yes, nilikuwa na Bin Kazumari. Hicho anachokizungumza ni kwamba ni kweli Esperance kule ambako tulizoea walipokuwepo sio ambavyo walivyo hivi sasa.
Hivi sasa.
Yes, ingawa kocha Juan Carlos Garrido kuna kitu anajaribu kukifanya na timu imeweza kuqualify, ipo kwenye hatua hii ya robo finali.
Na umemtaja kocha Juan Carlos Garrido kwenye haya mashindano kwa hatua hii iliyobakia kuna makocha watatu. Kuna Juan Carlos Garrido, kuna huyu mwamba ambaye yuko TP Mazembe Ndiaye na Rulani Mokwena.
Ndio, yes.
Ni very experienced coaches kwenye haya mashindano, wamewahi kuwepo kwenye hizi scenario several times, na hilo linaweza likawa ni bonus unapokuwa na kocha ambaye amewahi kuwepo. Kwa mfano huyu Lamine Ndiaye nadhani amebeba makombe mawili akiwa na TP,
Akiwa TPS.
Sawa.
so ana experience ya kutosha ya kunavigate kwenye mechi za namna hii.
Sawa, na michezo ya kwanza itachezwa kati ya tarehe 29 mpaka 30 Machi, na michezo ya marudiano itakuwa ni kati ya tarehe 5 hadi 6 Aprili.
Manake kuna wiki mbili hapa.
Michezo hiyo kuna wiki mbili za maandalizi kwa timu zote mbili. Endapo sasa hizi timu zitafuzu katika hatua ya nusu fainali, labda nizungumze nitaje hapa hatua ya nusu fainali, ratiba itakuwaje? Mshindi wa mechi namba 3 atakutana na mshindi wa mechi namba 4, kwa maana kwamba mshindi wa mechi kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns atakutana na mshindi wa mechi kati ya Esperance de Tunis dhidi ya ASEC Mimosas.
Yaani ikitokea kwa mfano Yanga akamtoa Sundowns alafu ASEC akamtoa Esperance,
Na
Kwa hiyo ndio mechi ya kwanza nusu fainali.
Yanga anakutana na ASEC
Nusu fainali ya pili tutashuhudia mchezo kati ya mshindi wa pili wa mechi ya pili kati ya TP Mazembe dhidi ya Petro dhidi ya mshindi wa
Ahili,
mechi ya kwanza.
mechi ya kwanza. Kwa hiyo TP Mazembe dhidi ya Petro na mshindi wa mechi ya Simba dhidi ya Ahly.
kati ya Ahili na Simba.
Ndio ratiba imekaa hivyo katika hatua ya nusu fainali. Sisi tunahitimisha hivi kandanda la vilabu Afrika. Tumeangalia draw kwa ajili ya kombe la shirikisho Afrika, na sasa hivi tumehitimisha kwa kuangalia draw kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Simba dhidi ya Ahly ya Misri, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika Kusini, Esperance dhidi ya ASEC Mimosas, TP Mazembe.